DW Dunia Yetu.
Kuangazia yaliyojiri duniani, na miongoni mwa tuliokuandalia katika Dunia Yetu mchana wa leo ni tamko la Rais Samia Suluhu la kufungua vyombo vya habari bado ni mjadala mkubwa nchini Tanzania.
Fungulia mitandao peke yake ukaacha magazeti yamefungiwa, sura ya Tanzania inabaki kuwa na madoadoa mbele ya jamii ya kimataifa.
Na pia utasikia mgomo wa siku 10 mfululizo ulioitishwa na vuguvugu la vijana katika mji wa wilaya ya Beni pamoja na mji wa kibiashara wa Butembo umeingia katika siku yake ya 4 leo hii. Vile vile tumekuandalia taarifa ambapo Kenya inakabiliana na uhaba mkubwa wa gesi ya oksijeni ambayo ni kiungo muhimu kwenye tiba ya wagonjwa walio mahututi na walioambukizwa COVID-19. Tuandikie maoni yako katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook. Kumbuka pia unaweza kutusikiliza mubashara msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Tuandikie maoni yako na tutayasoma hewani. Tuelekee nchini Tanzania ambapo mjadala unaendelea nchini humo kufuatia agizo la rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan kutaka vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa vifunguliwe. Swali linaloulizwa ni kwa nini magazeti yaliyofungiwa bado hayajafunguliwa? Nimezungumza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile, na kwanza nimemuuliza, je, kweli Tanzania inaelekea katika kupata uhuru wa habari?
Kwa misingi ambayo amezungumzia Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwelekeo huo unaonekana upo kwamba tunaelekea kupata uhuru wa kweli wa vyombo vya habari, isipokuwa bado kuna masalia na baadhi ya watu ambao wana hangover, hawajafurahi na hawapendi kuona mwelekeo huo inavyoelekea.
Na labda katika siku zinazokuja, unadhani yapo matumaini kwamba huu uongozi mpya utaweza kupeana wigo ama kupeana nafasi kwa vyombo vya habari kuweza kujieleza zaidi?
Kwa kweli ukiangalia, ameelekeza, maelekezo yake yalikuwa ni wazi kabisa, wala hayakupindapinda. Amesema hata sheria zibadilishwe na kuweka bayana kwamba kosa fulani adhabu yake ni jambo fulani, na hapana shaka hapa alikuwa akirejea kanuni ya adhabu, alikuwa akirejea hizi sheria za huduma za habari na sheria nyingine nyingine ambazo zinatengeneza makosa kama uchochezi nini, ambayo ukiangalia hayo makosa hayako defined mipaka yake, na kuna makosa ambayo mengine ni ya ajabu kabisa katika hizi sheria. Kwa hiyo katika hali hiyo analenga kujenga mfumo wa uwazi, kuweka utaratibu ulio wazi jinsi ya kudili na vyombo vya habari, na tukiamini kwamba zikisharekebishwa hizo sheria basi Tanzania itakuwa bora zaidi.
Lakini baada ya tamko la Rais Samia Suluhu kumekuwa na sintofahamu ambayo inaibuka. Wengine wanahisi kwamba vyombo sio vyote vimepewa uhuru wa kuzungumza, vingine vimebanwa, vingine bado vimepewa uhuru. Labda serikali inaogopa nini hasa katika kuyafungulia haya magazeti?
Kwanza mimi nieleze, nimesikitishwa na uharaka wa katibu mkuu wa Wizara ya Habari kutoa kauli katika eneo ambalo halimuhusu. Kisheria yeye si msemaji tena wa serikali wala si msajili wa magazeti. Kazi hiyo ameteuliwa ndugu Msigwa aliyekuwa mkurugenzi wa habari Ikulu. Kwa hiyo ame trespass kisheria, tunaweza kusema kwamba amezungumzia eneo ambalo halimuhusu, ameingilia madaraka ya watu wengine. Sasa nimeona na kidude kingine kinatembea kwenye mtandao wakisema amefungulia vyombo vya mtandaoni, lakini yeye alikuwa express, alisema vyombo vya habari vilivyofungiwa. Na kwa kweli ukiangalia kitu kilichokuwa kiharibu sura ya Tanzania katika jamii ya kimataifa sio nani TV za mtandaoni, ni hayo magazeti manne yaliyofungiwa kibabe: Mawio, Mwanahalisi, Machweo na kufutwa kwa leseni ya gazeti la Tanzania Daima. Kwa hiyo tutaendelea kulieleza hili kwamba kama kuna kosa ambalo limefanywa na wanahabari, kosa la kitaaluma lirekebishwe kwa njia ambayo ni sahihi ya kitaaluma, lakini kufungia gazeti unakuwa unaharibu mwenendo mzima wa taaluma, unaharibu heshima ya taifa, unaharibu maisha ya watu ambao walikuwa wakitegemea kuyaendesha kutokana na kufanya kazi katika magazeti husika. Lakini naamini hata mama amesema anashinda kwenye mitandao, ameshasikia mawazo ya Watanzania na tunatarajia kuona akitenda lililo jema, kwa sababu kufungulia mitandao peke yake ukaacha magazeti yamefungiwa, sura ya Tanzania inabaki kuwa na madoadoa mbele ya jamii ya kimataifa.
Ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile, kama nilivyozungumza naye hapo awali.
Tusalie kuko huko Afrika Mashariki, tukielekea nchini Kenya ambapo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa gesi ya oksijeni ambayo ni kiungo muhimu kwenye tiba ya wagonjwa walio mahututi na walioambukizwa COVID-19. Hospitali za kaunti zinalazimika kuahirisha shughuli za upasuaji usiokuwa wa dharura ili kuweza kupambana na uhaba huo. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Uhaba wa gesi ya oksijeni hospitalini umelikumba taifa wakati ambapo idadi ya wagonjwa mahututi na walioambukizwa COVID-19 inaongezeka. Hospitali kuu ya Kenyatta imejikuta pabaya, kwani inapokea wagonjwa wengi ukizingatia kuwa ni ya rufaa na kitaifa. Matumizi ya gesi hiyo yameongezeka maradufu tangu mwaka uliopita. Ili kujaribu kukidhi mahitaji ya wagonjwa mahututi, shughuli za upasuaji usiokuwa wa dharura zimeahirishwa. Takwimu za baraza la magavana zinaashiria kuwa kwa jumla vipo viwanda 58 vya kutengeza gesi ya oksijeni kwenye kaunti zote 47, ila ni 42 vinavyofanya kazi kwa sasa. Mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana Profesa Anyang' Nyong'o, aliye pia gavana wa kaunti ya Kisumu, anafafanua kuwa mitungi 2828 ya gesi ya oksijeni na vifaa vingine vipo pamoja na vitanda 3601 vya wagonjwa mahututi vilivyounganishwa na mifereji ya gesi ya oksijeni kote nchini. Hata hivyo, kwenye kaunti ambazo zimefungiwa hali ndiyo mbaya zaidi.
So the lockdown countries are a special category because in these lockdown countries, the number of oxygen has been going up.
Kaunti zilizofungiwa zinakabiliana na hali tofauti kwani idadi ya wanaohitaji gesi ya oksijeni imeongezeka kwa kasi.
Intervention taken to ensure the flattening of that curve in the highly infected counties.
Hata hivyo, mikakati iliyopo itaweza kusawazisha hali.
Kwa mujibu wa wizara ya afya, Kenya ilitengeza na kuhitaji tani 410 za gesi ya oksijeni mwaka uliopita. Hata hivyo, kwa sasa, kwa sababu ya janga la korona, idadi ya wagonjwa mahututi imeongezeka na mahitaji ya gesi ya hospitalini yameongezeka maradufu. Wiki iliyopita, kampuni ya Devki ya uhandisi na vyuma ilijitolea pasina malipo kugawa gesi ya oksijeni kwa hospitali kadhaa. Narendra Raval ni mwenyekiti wa kampuni ya Devki iliyo na viwanda vya kutengeza gesi ya oksijeni katika miji ya Mombasa, Ruiru na Athi River.
Now we are overwhelmed by filling the cylinders in all our plants for the hospitals, and we'll continue until cylinders in all our plants for the hospitals, and we'll continue until we have no limits, no cap that it will be for 100 million, it can be for 200 million, for any amount we will give the oxygen free of charge.
Kwa sasa tunajaza mitungi ya gesi kwenye viwanda vyetu vyote ili kuzigawia hospitali. Tutaendelea kwani hatuna vipimo maalum tulivyowekewa. Tutagawa kiwango chochote cha gesi ya oksijeni bila malipo.
Kwa upande wake, waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe anawarai wanaohodhi mitungi ya gesi ya oksijeni kuiachilia ili kuziba pengo lililoko na uhaba. Wizara hiyo hiyo iko kwenye harakati za kufikia mwafaka na ile ya fedha kusaka suluhu na uwezekano wa kupunguza kodi inayotozwa mitungi ya gesi ya oksijeni. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Bila shaka msikilizaji, tunavuma kwa kishindo. Endelea kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram. Turudi katika uchambuzi ambapo utata na mashaka bado unazidi kujitokeza kuhusu chanjo dhidi ya virusi vya korona ya AstraZeneca. Nchi mbalimbali za ulimwengu zinaonyesha mashaka kuelekea chanjo hiyo ya Uingereza. Saumu Mwasimba amekusanya mengi kuhusiana na chanjo hiyo na wasiwasi uliopo.
Kwanza ifahamike kwamba chanjo ya AstraZeneca imedhaminiwa na Uingereza na shirika la afya duniani WHO bado linaiunga mkono chanjo hiyo likisema licha ya madai yanayotolewa ya kuihusisha chanjo hiyo na athari ya damu kuganda yanaonyesha kuwa na uwezekano wa kuingia akilini kwa mujibu wa data, lakini suala hilo bado halijathibitika. Taasisi ya kudhibiti na kufuatilia usalama wa dawa barani Ulaya EMA mwanzoni kabisa ilithibitisha mapendekezo yake juu ya matumizi ya chanjo hiyo kwa watu wazima, lakini pia ilisisitiza kwamba tatizo la damu kuganda liorodheshwe kama moja ya athari ya nadra sana inayoweza kusababishwa na chanjo hiyo. Taasisi hiyo ya kusimamia dawa Ulaya EMA iliidhinisha chanjo ya AstraZeneca pamoja na chuo kikuu cha Oxford mnamo mwezi Januari, lakini utolewaji wa chanjo hiyo katika nchi nyingi za Ulaya ni wa mashaka, huku baadhi zikiweka sheria zao kuhusu nani anapaswa kudungwa chanjo hiyo na nani hapaswi. Lakini wakati mwingine pia nchi hizo hizo zinabadili mkondo. Tukianzia hapa Ujerumani, kwa hivi sasa nchi hiyo imeamua wanaodungwa chanjo hiyo ni wazee wa umri wa zaidi ya miaka 60 kama ilivyoamua pia Uhispania. Ubelgiji imetangaza jana Jumatano itasitisha kwa muda kutoa chanjo hiyo kwa watu wote wenye umri wa miaka 55 na kwenda chini, kama ambavyo pia inafanya Ufaransa.
Nchi nyingine za Umoja wa Ulaya zimesitisha kabisa utoaji wa chanjo hiyo tangu katikati ya mwezi Machi na bado hazijaruhusu itumike. Lakini kwa upande wa taasisi za kusimamia masuala ya afya nchini Uingereza, ambayo sio tena mwanachama wa Umoja wa Ulaya, jana ziliruhusu chanjo hiyo idungwe watu wenye umri wa zaidi ya miaka 30 baada ya maafisa kwa wiki kadhaa kusisitiza kwamba hakuna haja ya kuweka vikwazo katika matumizi ya chanjo hiyo. Taasisi ya Afrika ya kudhibiti magonjwa Africa CDC kupitia mkuu wake John Nkengasong imesema bado itaendelea kusambaza chanjo ya AstraZeneca katika nchi za bara hilo kupitia mpango wa kugawa chanjo kwa nchi masikini COVAX, ingawa Umoja wa Afrika utaagiza chanjo ya ziada kutoka kampuni ya Johnson and Johnson. Barani Asia, Korea Kusini, maafisa wa afya wameeleza kwamba watatoa uamuzi wao mwisho wa juma hili juu ya ikiwa wataruhusu chanjo hiyo kwa watu wa zaidi ya umri wa miaka 60 na vijana au la. Ufilipino nayo leo imesimamisha kabisa matumizi ya chanjo hiyo ya AstraZeneca kwa watu chini ya umri wa miaka 60 kufuatia ripoti kutoka nje kuhusu chanjo hiyo kusababisha damu kuganda. Lakini pia serikali ya Ufilipino imesisitiza kwamba kusimamishwa kwa muda chanjo hiyo haimaanishi kwamba sio salama.